Wafuataji wa chaneli ya Dr. Abdilaziz, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niko mbele yenu leo namletea mti huu unaitwa mti wa zambarau. Hiko ndio kitawi chake, kimuti chake na hiyo ndio matawi zake na majani yake. Kwa kuwa leo niko kunako mji wa Kalemi, nazungumzia hapa sasa hivi kunako dakika za saa 9 mti wa zambarau. Zambarau una makazi mengi. Kwanza naita moja, mfumo wa kwanza, chugua mti huyo wa zambarau upeleke vijiti vyake saba kunako nyumba, uitie kunako makona ine, uilalishe pale. Asubuhi chugua piki zake, basi zungusha kunako pango yako, utasalimika na maadui hasa wa kichawi. Hiyo ni moja. Mbili, chugua majani ya zambarau. Hii ni majani mane na hii ni majani matatu. Majani saba haya ya zambarau, unapopata shida ya kusema kama leo unashtakiwa kesi inakusumbua, unamlilia Mwenyezi Mungu, kesi sina la kulipa, kesi sina cha kufanya, lazima Mwenyezi Mungu wewe uwe shahidi kwa sababu yangu na ndani mwangu unafahamu mimi wallahi napendelea kesi imalizike kwa sababu yako, ulifanya utukufu wa kuupa huyo mti nguvu na uwezo wa huyo mti, kesi imalizike, maneno itakayozungumza isikilike. Basi tafuna jani moja kila siku, unatafuna jani moja, unaenda kunako kesi, unatafuna na chumvi mbego tatu, unatafuna, unakwenda kunako wale mahakimu wenye kulinda, wenye kuchukua kesi lako. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kesi itafubaa. Na ujiweke sana zambarau, kila mara unakula, unakata majani kama vile majani ya mwanyi, unakata unaweka ndani ya yai, unakula. Ulimi wako wote utakuwa unasikia maneno mazuri. Kwa wale wasomaji au watu wenye kuwa kunako mimbari au wanamemba sasa kama vile waimamu, mashehe, wale waamuzi wa kitu au wasimamizi wa baraza, basi lazima wanapoenda kunako kuamua jambo au kunako kuhubiri wachugue jani moja ya zambarau. Baada ya kutawaza, tafuna, kamata chumvi mbego moja, tafuna, kwenda maneno yako itasikilika, utasikia sawa sawa, na watu wanasema tunampenda, tunampenda, tunapenda maneno yake, hatutakanusha. Huu ni usimamizi wa mti unaitwa zambarau.
Zambarau.
Kwa hivyo niko mbele yenu pamoja na kijana wangu, mzee wangu huyu, mzee wa pori hii ndio ananileta tena hapa, anaitwa Mzee Idrisa. Huyu mti unaita mti gani?
Huu tunaita mti unaitwa zambarau.
Aha, huu mti ulipandwa na kwa miaka mingapi?
Huu mti naupanda hapo na kwa miaka 4.
Miaka 4.
Ndiyo.
Basi huyo mti utapata utukufu. Mungu akujalie huu mti ufanye miaka 10.
Amin.
Mti utafanya miujiza sana.
Amin.
Ndani ya huyo mti mzee Idrisa kumnako huko na kuwa malaika mwenye kuwa na nguvu sana huyo mti. Huyo mti mbegu yake inalika. Mbegu ya huyo mti, mwanamke mwenye kutaka kuzaa ambaye yeye anapasuliwa kila mara, lazima achugue mbegu ya huyo mti, aanze kutafuna miezi yake 8 kabla hajazaa. Aanze kutafuna tu, kutafunaka na kufyonza ile mbegu, Mwenyezi Mungu atamfungulia njia ya kuzaa salama.
Inshallah.
Naam, nashukuru sana Mzee Idrisa kuniingiza kunako mbuka kama hii yenye na mti huyo wa zambarau.
Amin. Amin.
Naomba ulimwenguni kote duniani wafuate taratibu ya mti huu ili wasalimike kutokana na kibaraka chenu Dr. Abdilaziz, ili wanamemba wetu wote wa channel tunagawa sadaka tulijaria, peleka kwa yule ambaye anijue na mwenye kunijua, ili wajane, wanyonge, maskini, mayatima, viwete na viguru vipate kusalimika na majani ya zambarau.
Zambarau.